Leo kuna mtu anaingia kwa ndoa, ungependa kumwambia nini?
Leo mtu anaingia kwa ndoa, hey, akanyage kiatu vizuri. Because ndoa iko na changamoto. Akanyage kiatu sawa sawa, kwa sababu kijana ukiamua kuingia kwa ndoa, lazima ujipime sawa sawa. Na yeye msichana ukiamua kaa na huyu jamaa, lazima ukuwe umejitoa. Because ndoa iko na changamoto mingi. Changamoto ndoa hakuna mahali ndoa inaenda nyuma. Hakuna hata kwa wapi hakuna. Hata unaona matajiri wanajenga manyumba kubwa wa nini wote. Wako na matena, wako na maana, wako na changamoto zao. So usifikirie ndoa ni mteremko. No, lazima utaface kitu. So hapa ni ile watu waitane tu vizuri, waangaliane, wapimane, wajue kati iko sawa, naweza anything happen, tutakuwa pamoja, vitu kama hizo. Yes, mambo inakuwa sawa.
Na kuna hawa wanandoa ambao wanafanya harusi, tuseme wanapatana church, wanapendana for hata ichukue one month, alafu wanaenda wanafanya harusi. Wakikaa kidogo unapata kama 6 months, one year wana divorce. Wewe unaweza waambia nini?
Mimi naweza sema hivi. Ndio, by the way, hizi ndoa kama hizi ndio zinasumbua. Hizi ndoa za harusi za kanisa hizi na mengi nimeshuhudia. By the way, unakuta mtu ameolewa tu kama mwezi mmoja, miezi mbili, makesi nini. Hao watu naweza sema kwamba watu ambao kupatana vizuri hapo mwanzo mwanzo. Unaona? Unajua harusi si kitu ya mchezo by the way. Hata si kitu hivyo tukifanya harusi bado. Unaona? Harusi si kitu ya mchezo. Harusi nitakananga nataka umejua. Kwa hiyo yaani unajua kwa mabaya na mazuri uko hapo hapo. Unaona? Lakini sasa kitu kingine ikitokea kidogo, mingi ikitokea kidogo inaita issue nyingine mingi, unasahau ile pete ulio kwa mkono. Unasahau ile maringo ulio kwa mkono. Unasema kama ni mbaya waje ikuwe mbaya, waje ikuwe mbaya. Na ndivyo nimekuambia hapo awali ya kwamba unaweza pata kijana anataka kukaa na msichana vizuri, lakini sasa msichana mwenyewe ni taabu. Ama upate msichana anataka kukaa na jamaa, upate kijana anataka kukaa na msichana mzuri, lakini sasa kijana yenyewe ni shida, unaona?
So ni wasomane.
So hao ni watu wasomane kwa muda, waangaliane vizuri, wajue mbaya, wajue mzuri, yote yani hata changanya yote pamoja, mambo itakuwa mzuri.
So before fanya harusi wasomane kwanza.
Ai, fanya harusi ambayo waangaliane vizuri. Uweze enda kuchotoa mtu msituni tu kusema kuja tufanye harusi hapa. Na hujui mtu anakaanga aje. Maybe hata ikifika usiku anapiga nduru usiku huwezi jua. Eh, unaona? Sasa tena watu wako pia waangalie tena sawa sawa, tena watu wako pia waangalie tena poa. Eh, watu wa kina kijana, watu wa kina msichana, waangalie mambo waone vile mambo itakuwa. Lakini sasa unakuta baba ya msichana amejuana na mama ya msichana, sasa umeshikana mne au watu hawajasomana vizuri, hawajatembeleana, mambo kama hiyo.
So
Inakuletea hata stress zingine mingi kwa ndoa. Unaona ndoa za siku hizi harusi hazidumu, haziwezi dumu.
so hao watu wenye wanakaa bila kufanya harusi wanakuwa wamesomana, au harusi ndio hawakai sana ama?
Sasa naweza sema kwamba mi kwa upande wangu mimi kama ni kufanya harusi by the way, watu kufanya harusi na mtu yani kondoo mmekomaa kidogo. Because mimi leta nikupe mfano kama mama yangu na baba yangu wamefanya harusi na 95 na 95, unaona hapo mimi nilikuwa class 7. Unaona? Mimi nilikuwa mtu mzima. Na watu wako mpaka saa hii na hizo ndio sisi tunatamani. Yaani ya kwamba mama ako na baba mpaka uzee, unaona? Hiyo ndio ndoa sisi tunataka. Lakini sasa unachukua kasichana kwa unachukua sio kasichana, msichana, unachukua msichana huko unaleta hapa, we kijana hapa, ring kwa mkono, vitu unaleta kupeleka kwa nyumba. Unajua hii vitu, kwa hiyo nasema mtu lazima tu haso. Eh, lazima tu haso. Unajua hii kinatokea wapi, kinatokea wapi, nikiwa pamoja hivi mambo inakuwa mzuri. Yeah.
Na kuna hao vijana wenye wanasemaga ati sura mbaya ndio ya ndoa, sura mzuri si ya ndoa.
Hapo inategemea.
Ni kweli?
Hapo inategemea. Unaweza kuwa na sura mbaya na ndoa ikuwe mbaya, unaweza kuwa na sura mzuri na ndoa pia ikuwe mbaya. So hapo inategemea pia.
So ni tabia si sura.
Tabia tu sio sura. Tabia sio.
Sawa, nimeshukuru sana ndugu yangu.